Kubarikiwa, naomba tukaribu. Nataka tutumie muda mfupi iwezekanavyo, maana tulihubiri sana na tulifundisha somo kwa muda mrefu. Tumia muda mfupi iwezekanavyo kumshukuru Mungu kwa mawili matatu. Naomba msitoke sana, sitawaketisha hapa sana, naomba mvumilie tu. Kabla sijaanza kunena, nataka kwamba kushukuru Mungu. Dada yetu Janet amesema atakuwa kwa safari. Utakuwa naenda nyumbani Janet wiki hii tarehe lini? 6 anaposafiri, tukabidhi mbele za Bwana ili kile alichonacho akapate kukidumisha. Aendapo kule akawe taa inamulika kwa wasioamini, na Roho wa Mungu akazidi kuwa pamoja naye. Jambo la pili, namshukuru Mungu kwa ndugu Mwinyi kwa kutuletea mgeni our brother Sylvester. Nashukuru maana umezaa matunda. Naomba tukashukuru Mungu kuleta matunda katika nyumba ya Mungu. Tunashukuru ndugu Sylvester, tunakupenda, ukiona vema kuja tena. Tunawapenda wageni na tunapenda Mungu na tunapenda kweli ya neno la Mungu, na kama Mungu akikunenea basi utafanya kiti hicho kiwe chako. Tunakukaribisha kwa upendo. Amen. Jambo lingine ni hivi, baada ya ibada hii tulialikwa kwa mmoja wetu Brother Dida Okoro, anazindua kitabu ambacho kitasaidia watu kiroho, si mbali na sisi hapa 244, barabara ya pili ya Kabro, kuanzia kwa barabara kutoka kwa Kamiti Road. Ninaona nitaenda mahali pale, itakuwa jambo zuri tukienda pamoja nanyi, twende tushukuru pamoja wetu, maana hiyo ni jambo zuri. Mam ameondoka kidogo mapema kwa kuwa pia tuna fundraiser kanisa letu la New Life Mutalia. Walikuwa wamenialika, kama nilivyowaambia, wanachangisha vyombo vya kisasa, maana kanisa hilo limekuwa sana, wanataka vyombo vya kisasa wanapofanya kazi ya Mungu iwe rahisi, na walituita, na kwa kuwa Mutalia ni mbali, tusingelienda wote, kwa hivyo tumegawanya majukumu, wameondoka kutuwakilisha, na mimi nitakuwa pamoja nasi upande huo akituwakilisha. Ninapendekeza kwa kalenda, kama hatuna kesha hivi karibuni, mwangalie kwa kalenda yenu vijana, kama kuna kesha ya watu wote. Napendekeza tarehe 29 mwezi wa 8, mwezi huu, Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa 8, tuwe na kesha ya watu wote, tuitangaze, tuje tumshukuru Mungu maana amekuwa mwaminifu kwetu. Amen. Hivi tumeingia mwezi wa 8 leo, ijakuwa rahisi kama mmoja alivyoshuhudia, mwezi wa 7 umekuwa mzito. Kama isingelikuwa Yesu ilikuwa jambo sio rahisi. Mwezi wa 7 hujakuwa rahisi, hasa kwa mfuko wa watu wengi, imekuwa mapato yako chini na hali imekuwa si hali. Lakini pamoja na hayo, mkono wa Mungu umetubeba. Tumehudhuria mazishi ya watu wengi, wengine wametuacha, marafiki zetu, kama vile Jeria amesema, watu wachanga tu wanaojilea kimapato, kimaishilio wametuacha tu. Hata kama tumepitia mambo mazito ya changamoto, wapenzi wa Mungu, tuna kila sababu bado tu ya kumwambia Bwana thank you so much. Kuona mwezi wa 8 sio jambo la kawaida. Tutaenda kuomba, tutangaze mwezi wa 8, Mungu atafungua njia ya watu wake wapate faraja hasa za kimfuko na hali hivi. Watoto wamefunga shule, watu wa Mungu wawe radhi kukaa na watoto wao vizuri, wanapomtumikia Mungu iwe rahisi. Mimi ninaamini Mungu ambaye hufanya mambo kuwa rahisi, hasa tunapomtumikia kwa udhati wa moyo bila kuwa na ujanja wowote. Naamini Mungu anaweza jifanyia kazi kwa njia rahisi. So tutakuwa na hilo ombi kama vile wengine wamesema, kazi imekuwa chini na hali imekuwa si hali.
Tutashukuru Mungu na kuamini kwamba mwezi huu ni mwanzo wa mwaka kwetu, ijapokuwa ni mwezi wa 8, iwe mwanzo wa mwaka kwetu, kwa maana kwa Mungu hakuna kalenda inayosema Januari ama Februari. Bora iwe unaamini Mungu yupo pamoja nasi, kwamba iwe mwanzo wa mwaka kwetu kwa kuamini the Lord will bless us, na roho wote wa delay na kuchelewesha ataondoka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana apewe sifa. So kama sijasema sana neno la Mungu, ndugu yetu Kazungu ametunenea kuhusu ndoto. Sijui umeota ndoto hiyo mara ngapi?
Hii ni mara nne, hii ni mara nne.
Mara jambo lile lile tu,
Yaani zinaletana tu hivyo hivyo.
lakini mada ni hiyo hiyo tu, mara nne.
Hiyo tu. Eh.
So hiyo unafaa ushukuru Mungu anakupenda, maana anakujuza mambo mbele kabla hajatokea. Mungu hasemi kitu na kujirudia mara zaidi ya mara mbili tatu. Katika ile ndoto, kabla sijaleta neno, unahitaji ndugu Mwinyi kuwa na uhakika yale yaliyomo ndani yako, ndani ya Yesu, usiwe na walakini, usiwe na walakini na mashaka, usiwe na mashaka kuhusu yale uliyo nayo katika Kristo. Kwa sababu gani nasema hayo? Kwa sababu unaona katika hiyo ndoto kujiona uchi inaashiria utupu wa kuwa na kifuniko cha kiroho. Hiyo utupu, hiyo kujiona uchi. Katika hali ya ukweli haukuwa uchi, lakini katika hali ya kiroho, katika ile ndoto, maana ndoto ni jambo la kiroho, ulikuwa unajiona hauna nguo. Unahitaji usiwe na mashaka na kile kiko ndani yako, ndani ya Yesu kabisa. Usiwe kuwa na covering ya uwepo wa Yesu, damu ya Yesu iliyokutakasa iwe ndiyo covering yako, pamoja na watu wa Mungu kukuombea. Usiwe na mashaka, ni kama uko na walaki kwamba usiwe na nia mbili kuhusu kile ulicho nacho kabisa. Unapoona nyoka katika ndoto, ni mnyama wa kuogopesha sana, atakiaye mambo watu mambo maovu, na alitumika kuhadaa wazazi wetu wa kwanza. Ni roho ya udanganyifu. Nyoka ni roho ya udanganyifu. Kwa hivyo anaweza danganya moyo wako udhani kwamba matarajio yako sio vile, matarajio yako haya uliyotarajia katika Kristo sio haya unayoyapata. Okay? Matarajio yako uliyotarajia katika Kristo sio hayo unayoyapata. Akakunenea uone, sio, sidhani ni vile nilidhania mimi. Matarajio yako, expectation yako, usione kana kwamba imekuwa duni kulingana na vile ambavyo ulidhania, hasa kuhusu mke wako. Amen. Nimetaja matarajio, maana nyoka maana yake ni yule anayefanya ujanja na kudanganya na hila. Na hila moja ya nyoka, shetani ni mfano wa nyoka, kazi yake kubwa ni kudanganya, ni kudanganya. So atanena na moyo wako aseme, matarajio yako wewe unasema unaokoka, una nini, una nini, mbona matarajio yako, mbona matarajio yako uliyotarajia sio jinsi ambavyo yamekuwa duni kinyume na jinsi ulivyotarajia. Kwa hivyo yule mwovu akinena na moyo wako hivyo kiroho, Mungu akujuaye anaona ukiwa katika hali ya utupu, maana hauna. Unakumbuka Mungu akimuuliza Adamu, mko wapi? Akasema tumejificha, maana tumejiona tuko uchi, tumejificha. Akawaambia, mmejuaje kwamba mko uchi? So yule Mungu unamjua, ndugu Kazungu, na Mungu wa mke wako, huyo huyo atawakweza kwa wakati wake. Usiwe na mashaka.
Expectation yako hasa ya mke wako jinsi ulivyotarajia, ambapo haikuenda jinsi ulivyotarajia. Usikubali shetani akunenee kwa njia hii. So hiyo mambo ya kuona mtoto wa mjomba nini inaweza kuwa ni jambo tu la kufanya usimame vizuri, usimame vizuri, hasa na ushuhuda kwa walio wa kwenu, walio wa kwenu, nduguzo mliozaliwa nao, watu wa kwenu, watu wa damu moja. Usiogope kuambia uhusiano wako na Yesu. Simama kidete na ukweli. Ukisimama ukweli, kama vile ulivyokuwa na ujasiri hukuogopa yale majoka, ukweli wa neno la Mungu utakustawisha, utasimama na mtabarikiwa. Maana vile Mungu alivyosema mtabarikiwa wewe na mke wako, hivyo Mungu maneno yake haijabadilika, iko vile tu, na anajua jinsi ya kufanya hiyo kitu ifikie. Amen. So uondoe mashaka, uondoe hofu, usiwe na wasiwasi, na tutaomba kuhusu jambo hilo kwa jina la Yesu. Amen. Nataka tunene tu neno moja tu, alafu tupate kuomba sababu ya mambo hayo ya mikutano inayofuatia. Enda katika kitabu cha Yohana 15, Yohana sura ya 15, Yohana sura ya 15 mstari wa 9. Nataka kunena tu jambo moja tu. Wiki iliyopita tulinena jambo moja kuhusu kinachodhihirisha kwamba kabisa wewe ni mpenda Mungu. Kinachodhihirisha wewe unampenda Mungu. Tukasoma Yohana ile 14 na mstari wa 23 kwamba mtu akinipenda atalishika neno langu, naye Baba atampenda, nasi tutafanya makao ndani ya mtu wa jinsi hiyo. Mtu akinipenda atalishika neno langu. So kitu cha kuonesha unampenda Mungu ama unampenda Yesu ni uwezo wako wa kushika lile neno, na kushika sio kucram, sio kifungu cha kukumbuka kukariri, ni kupata lile neno ukalitenda. Hiyo ndio inaonyesha kabisa kwamba unapenda yule Yesu, unapenda Mungu. Amen. Nikasema hivi, kuna utofauti wa kuwa shabiki wa Yesu. Unaweza shabikia Yesu ukapende ishara na miujiza na matendo makuu yake, lakini ukakwazwa na maneno yake. Haleluya. Unaweza penda Yesu na uwe shabiki, ushabikie yale mambo Bwana Yesu afanya, miujiza, ishara, maajabu, uponyaji, ufufuo. Anaposema chukua godoro amka, hiyo mambo kuna watu walifuata, walitamani wakamfuata, na hasa wakamfuata kwa sababu ya lishe, mikate. Yohana 6:29 anasema, najua 27 anasema hamkunifuata kwa kuwa mliila ile mikate mkamtukuza Mungu, mnanifuata kwa kuwa mnatamani mikate mliyokula jana. Yaani lengo la kunifuata sio nzuri, mnanifuata kwa kuwa matatizo ya tumbo. Sasa akasema 29, kazi ya Mungu ndiyo hii, kumwamini yeye Yesu aliyetumwa na yeye. John 6:29, kazi ya Mungu ndiyo hii. Maana waliuliza tutafanya nini tufanye kazi unazozifanya? Akasema kazi ya Mungu ndiyo hii, kumwamini yeye Yesu aliyetumwa na huyo yeye Mungu. Hiyo ndiyo kazi iliyo kubwa, si rahisi, inalinganishwa na kazi. Jina la Bwana libarikiwe. So kazi kubwa wapendwa ni gani? Kumwamini Yesu aliyetumwa na nani? Na Mungu. Hiyo ni kazi, maana si jambo rahisi. Inachukua Roho wa Mungu kufanya kuamini neno la Yesu. So wiki iliyopita tukasema inawezekana mtu akampenda Mungu Yesu na akawa kidogo ana mashaka na maneno yake, maana maneno ya Yesu ni magumu. Mojawapo ya maneno ya Yesu ni kama hivi: anipendaye mimi ajikane mwenyewe anifuate. Sinaona hiyo maneno si jambo rahisi. Kujikana ni kusema usijishughulikie kwanza mimi, nishughulikie mimi kwanza.
Hiyo inaonekana kama mtu anayejipenda. Yesu alitoa mfano katika Luka 17 akasema, mstari wa 10, ni nani kati yenu atakuwa na mtu ameajiri kazi, ametoka katika shamba kulima ama kufuga mifugo, atakaporudi nyumbani hatamwambia jifunge kiunoni, unioshe mikono na unilishe kwanza, alafu baada ya kunilisha mimi sasa jiandalie meza yako ule baadaye. Ni nani kati yenu atakayeajiri mtu ambaye hatamwambia nitumikie kwanza? Na hata yule atakayeambiwa hivyo atafanya na furaha tu, na ametoka kulima na jembe, ama ametoka kuchunga na ako na njaa, lakini kabla hajajishughulikia ashughulikie bwana wake. Naye akasema, nanyi mtakapofanya mambo haya, mtakaponitumikia mimi, mtasema ni kazi tu inayotupasa sisi kuifanya, hatufaidi chochote kwa hii kufanya kazi kama hii. Kwa hivyo maneno ya Yesu si rahisi vile watu hudhania, na ndio maana akasema kwa wale Wayahudi waliomwamini, hiyo Yohana 8:31, mmefanya vizuri kunifuata, lakini mkikaa katika neno langu, mkikaa katika neno langu. So test ya kumfuata Yesu ni kukaa katika neno lake. Mkikaa katika neno langu nao mmenifuata, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtajua kweli, na hiyo kweli mliojua itawekeni ninyi huru. Kwa kuwa nini? Kwa sababu hamkunifuata tu kwa sababu ya mikate, kwa sababu ya miujiza, kwa sababu ya ishara, zaidi mmenifuata kwa kuwa mmependa hata neno la. Nitawauliza swali kama nilivyowauliza last week. Ukiwa na mpenzi, rafiki, hata vijana wasiooa ama wajaoa, mtapata wapenzi, mtaoa, Mungu atawajalia wake na waume, mtapata ndoa. Ndio maombi yetu. Lakini huyo mpenzi unampenda, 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 ndio, lakini anaponena unakwazwa. Akinena tu unasikia, lakini unapenda anavyokaa, urembo wake, hali yake, urefu, unene, nini, kazi anayofanya, lakini anaponena unasikia unakwazika kidogo, na sio mara moja mara mbili, unasikia hapana. Utaendelea na uhusiano huo, lakini mambo mengine yote yako sawa. Sasa hivyo ndivyo watu wengi walivyo. Maneno ya Yesu, matendo good good good, lakini inapofika maneno kama tulivyosoma asubuhi, Wayahudi wanasema hatukupigi mawe kwa kuwa matendo mazuri ulitenda, tunakupiga mawe kwa kuwa ijapokuwa wewe ni mwanadamu wajilinganisha sawa na Mungu. Maneno yako yanatuudhi. Unaposema mtu asile asipokula mwili wako na damu yako, mtu asipokula mwili wako na anywe damu yako, hiyo ni maneno inatuchosha, inatuudhi. Kwa hivyo japokuwa unafanya kazi nzuri za ishara, maneno yako yanatukera. Sasa hapo ndipo mtihani wa wanafunzi upo. Kama wewe kabisa ni mwanafunzi wa Yesu, hautakwazwa na maneno ya Yesu. Haleluya. Kama kabisa kabisa wewe ni mwanafunzi wa Yesu, atakapokukemea aseme, wapi imani yenu? Mbona mliona mashaka? Hautakwazwa na kuulizwa hivyo. Wapi imani yenu? Mbona mliona mashaka? Hautakwazwa na hayo. Utamwambia nihurumie, ninahitaji kuwa na imani kubwa. So neno lile ambalo nataka tushiriki katika hiyo Yohana 15 mstari wa 9 ni upendo wa huyo Yesu kudumu ndani ya mioyo yetu. Sema upendo wa Yesu kudumu ndani ya moyo wangu.
Upendo wa Yesu.
Upendo wa Yesu kudumu ndani ya moyo wangu. Nao hatuongei kuhusu upendo wa mke na mume ama upendo wa mjomba na mtu. Hatuongei kuhusu upendo wa mzazi na mtoto. Tunaongea kuhusu sasa upendo wa Yesu, kama jinsi Yesu alivyo na upendo kwa Baba, jinsi Yesu anavyompenda Baba, Huo upendo ukawe ndani yetu the same. Hiyo ndio tunaongea kuhusu. Amen. Yeah. So unajua Yesu anampenda baba yake sana kiasi kwamba neno la Mungu lasema kifo alichokufa alikufa mara moja, lakini uhai anaoishi hata na leo aishi kwa sababu ya baba yake hata na leo. Warumi 6 na mstari wa 10. Soma hiyo Warumi 6 na mstari wa 10.
Warumi 6 mstari wa 10.
Yes.
Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu,
Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu,
lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu.
lakini kwa kule kuishi kwake amuishia nani? Mungu. Hata na leo Yesu amuishia Mungu. Hebu tafakari hayo mambo. Si tulidhani Yesu kapewa kazi ya kufa msalabani alafu atulie astarehe tu? Si tulidhani hivyo? Alipewa nafasi aje hapa atufie dhambi zetu alafu aishi jinsi apendavyo. Tulidhani hivyo, amemaliza assignment. Lakini maandiko yanasema alikufa mara moja, lakini uhai alionao hata na leo mbinguni kwenye kiti cha enzi mkono wa kuume amuishia Mungu hata leo. Na yeye ni Mungu, amuishia yule aliyemtuma. So wakati Mungu anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, hakika Mungu anajua yale anayosema. Ama huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikieni yeye, ajua vile anavyosema. Bwana apewe sifa. So nimekuwa na tafakari hivi mimi mwenyewe kama niko kwa maombi kibinafsi, kama ningelikuwa na chembe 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 tu maybe 10% ya upendo wa Yesu aliopenda nao baba yake. Yaani vile nasema Baba nakupenda, Baba nakupenda, Baba nakupenda, nakuabudu, nakushukuru kwa kunitoa katika shimo la giza na kaburi ya kifo. Nilikuwa nimekufa ukaniokoa. Kama ningelikuwa na 10% tu ya upendo wa Yesu aliopenda nao Baba ndani ya moyo wangu, ni 10% tu vile Yesu umpenda Baba, sio vile mimi umpenda Baba, vile Yesu umpenda Baba. Ai, sijui kungekuwaje. Haleluya. Sijui mnaelewa vile nasema, mnashika vile nasema. Ni kama niseme hivi, mtu wa nje hawezi penda baba yako kama jinsi wewe unavyopenda baba yako mzazi kabisa. Unapenda, naweza penda babako, lakini siwezi mpenda katika kiasi kimoja cha jinsi ambavyo wewe unampenda baba yako. Kama jinsi mtu akifiliwa, waliofiliwa husikitika kuliko wale marafiki wanaokuja kuomboleza, sio? Si ni kweli? Yeah. Hata mmoja akasema huwezi omboleza zaidi ya wale waliofiwa. Si ni kweli? Wale wengine wamejitia moyo, unaendelea kulia kwenye kaburi, unaendelea unagaagaa. Kidogo ataona ai, kidogo ai, hii ni tu, hii kuna unafiki kiasi, eh? But sio hivyo ilivyo katika mambo ya upendo wa Mungu wetu. Kwa sababu Bwana Yesu asema kama jinsi Baba alivyonipenda nami pia nawapenda jinsi hiyo hiyo. Hiyo yetu ya kawaida ni tofauti na ya baba yetu. So hebu tusome pale 15:9, 15:9 tu na hadi 12 hapo na tunamaliza 13. Anza 9:10 hadi 13. Yohana 15:9 hadi 13. Aha.
Yohana 15 kuanzia mstari wa 9. Kama vile Baba alivyonipenda mimi,
Kama vile Baba alivyonipenda mimi,
nami nilivyowapenda ninyi.
nami nilivyowapenda mimi. Yaani anatupenda kwa upendo huo huo ambao Baba kampenda yeye. Haujapungukia. Haleluya.
Amen.
Hebu tafakari hayo.
Haujapungukia. Baba kampenda mwana, naye mwana katupenda sisi na upendo ambao Baba alimpenda nao. Yaani the same, the same. Aha, endelea kusoma.
Kaeni katika pendo langu.
Kaeni katika pendo langu. Kiingereza kinasema abide in my love. Kaeni katika pendo langu. Kwa hivyo kuna aina ya upendo ambao ni wa Yesu tu. Haleluya. So leo tunaongea kuhusu hiyo tu na tusikae sana kwamba tukae katika, kuna upendo wa Yesu anataka tukae ndani ya hiyo upendo. Na hiyo upendo tumezungumzia katika Romans 6 kwamba hata na leo anaishi maisha yake kwa sababu ya huyo aliyemtuma Baba. So anasema tukae katika upendo langu. Kuna upendo wa Mungu ambao Yesu anataka tuwe nao. You know, most of the time watu wengi hawananga feelings za kumpenda Mungu naturally. Na ndio naona kuna watu wengi wanaokoka leo kwa sababu ya matatizo, ama wanaokoka leo kwa sababu ya hofu ya moto wa jehanamu, sio kwa sababu kabisa Yesu ameleta neema kwao akawaokoa. Kuna hicho ambacho Bwana anasema dumuni katika pendo langu. Now, ili tukapate kudumu katika neno la upendo wa Yesu ukadumu ndani yetu, ukabaki ndani yetu, kuna sharti moja tu, sharti moja tu. Sharti hilo liko katika mstari wa 10. Soma mstari wa 10.
Mstari wa 10. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Sasa sharti moja tu la mtu kukaa katika upendo wa Yesu ni moja tu. Iko upendo wa Yesu ni wa kipekee sana sana, kwa sababu upendo wa Yesu hauchagui kabila, hauchagui rangi, hauchagui maumbo ya mtu yalivyo, hauchagui yani tajiri, haichagui maskini. Upendo wa Mungu hauchagui mtoto wala mtu mzima. Ni upendo tofauti, haiangalii sura ya mtu ilivyo. Kama jinsi sisi huangalia na nje, tunahukumu kulingana na vile tunavyoona nje. Hiyo kind ya love ambayo inasema kwa yule ambaye ni mgonjwa, chukua godoro amka, ama yule aliyepooza miaka 8 kwamba Bwana Yesu asema amka. Hiyo upendo ni very special kiasi kwamba ili iwe ndani yetu inahitaji jambo moja, kwamba tuzingatie amri za Yesu. Keep my commandment. Ili hiyo upendo ikae ndani yetu, sharti ni moja tu, keep. Verse 10, if you keep my commandments you shall abide in my love. Hiyo ni sharti. Sijui kama umeenda hivyo. Haleluya. Unajua tuliposema mbaki katika neno la Mungu libaki ndani yenu, hakukuwa na sharti lolote. Hakuna sharti lolote. Lakini inapofika upendo wa Yesu, how you know the love of God gives life. The love of God gives life. The love of God produces life in you and me. Ili hiyo kitu ibaki ndani yako na ndani yangu, iko na sharti moja tu, mkaweke ama mkatunze sheria zake. Na hapo tunapotaja sheria, hatuzungumzii kuhusu Torati ama sheria 10. Hatuzungumzii hizo, maana tukijaribu kwa hiyo line hatutaweza lolote. Kitu kinachozungumziwa hapo ni nini? Endelea kusoma mstari wa 10. Rudia 10, rudia 10. Mkizishika.
Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu,
So sharti ya kukaa katika pendo lake ni kuzishika amri zake. Kama vile
kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
ametuibia siri kubwa, alikaa katika pendo la baba yake kwa sharti moja tu, kwa sababu alishika amri za baba yake.
Kwa pamoja watoto wa Mungu. Haya, amri ya baba yake ni kile kilifanya Yesu aishi maisha ya uadilifu bila kutenda dhambi na kuwa na nguvu za Mungu na akinena maneno yake yako na uzima. Kumbe ni kwa sababu alidumu katika sheria ama amri ya baba yake. Chochote baba alichosema alizingatia kwa dhati. Kumbe ndiyo siri anatuibia kwamba nasi tukidumu katika neno lake Yesu, tutadumu katika pendo lake kama jinsi yeye alivyodumu katika pendo lake kwa kuzingatia neno la baba yake. Are we getting? Amen. Aya 11.
11.
Aha.
Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe.
Anatuambia hayo ili kwamba furaha yangu iwe ndani yenu, maana Wakristo wengi hawana furaha ya Mungu ndani yao. Sijui mnaonaga hivyo. A majority of believers hawana furaha ya Mungu ndani yao. Hawana. Wanakaa kufinyilika, wako chini, wanafurahia mambo ya dunia, hawafurahii mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini anatuambia, ninawaambia siri hii ili furaha yangu iwe ndani yenu, yangu iwe ndani yenu, na furaha yenu pia kama watu binafsi ikajae, ikatimizwe. Mstari wa mwisho 12.
Amri yangu ndiyo hii.
Nao amri hii ambayo anazungumza sio kanuni, sheria, fanya hii wacha hii, fanya hii wacha hii, sio hizo. Maana ukijaribu hiyo hautaweza. Nikijaribu hiyo nitashika moja, lakini moja nitalemewa. Nikilemewa na moja nimevunja zote. So hazungumzii kuhusu sheria ya Torati, anaongea kuhusu sheria ya kifalme inayosema hivi. Sheria ya kifalme ndiyo hii imeandikwa hapa 12.
Amri yangu ndiyo hii,
Amri yangu ndiyo hii,
mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
hiyo tu, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hiyo ndiyo sheria Bwana anasema, mkishika sheria zangu ndiyo hii. Mpende Bwana Mungu wako, amesema pia katika Marko 12:30, sheria ya kifalme ndiyo hii na ndiyo moja ya kwanza yafanana na ya pili. Mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kisha mpende jirani yako kama nafsi yako. Yaani hizo mbili za kama zingine zote. Tusijisumbue na masharti na sheria, tutawezana na hiyo. Sheria ya Yesu ni moja tu, kumpenda Baba na kupenda watu. Mstari wa 13. Hakuna
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
hata tufanye nini wapendwa, hatutawahi fikia upendo wa Yesu, lakini tukimwiga tutachukua roho yake na upendo wake utabaki ndani yetu. Hakuna aliye na upendo mkuu kuliko huu, mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Mstari wa mwisho, ninyi
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuru.
mmekuwa marafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Bwana bariki neno lake. So katika hilo somo fupi nilitaka tu ku-highlight kwamba upendo wa Yesu unabaki ndani yetu kama jinsi neno lake linabaki ndani yetu. Ila inapofika upendo wa Yesu, maana ni jambo very serious, very passionate, la kutokana na moyo wa Yesu na roho aliyomo ndani ya Yesu, ili ufanye kama jinsi Yesu alivyofanya, utende kama jinsi Yesu alivyotenda, uamini kama jinsi Yesu alivyoamini, uamuru kama jinsi Yesu alivyoamuru, uwe na upole kama jinsi Yesu alivyokuwa na upole, uwe na unyenyekevu wa moyo kama jinsi Yesu alivyokuwa na unyenyekevu wa moyo. Inahitajika tu jambo moja tu, mzishike amri zangu, na amri zake ni hizi, na amesummarize, tupendane sisi kwa sisi. Hiyo tu, warafiki wa Mungu. Tukipendana Upendo wa Mungu, upendo wa Kristo utabaki ndani yetu. Please, lilia mwenzako, lilia mwenzako, mtakie uzima. Ukiona mtu hajamwamini Yesu, mhurumie, mpatie injili ya wokovu. Usinyamazie mliozaliwa nao. Kuwa na upendo wa kulilia wenzako ambao hawajamjua Yesu, ili upendo wa Yesu ukawe ndani yako. Yesu alipoona makutano wakimfuata na hawajamwamini, aliwahurumia, kwa sababu aliona japokuwa wananifuata kwa wingi halaiki, hawanifuati kwa kuwa wanamcha Mungu, wananifuata kwa sababu ya ishara. Badala afurahi, akaugua ndani ya moyo wake, akawahurumia. Ili upendo wa Mungu ukawe ndani yetu, rafiki za Mungu. Jambo ni moja tu, tupate kupenda watu wengine kama jinsi Yesu anavyowapenda. Usione mwenye dhambi useme hawa nao, huyu atapotea tu, huyu ni mlevi tu, huyu ni mshirikina tu. Hata wale wa nyumbani kwenu waambie uzima upo katika Kristo Yesu, msife katika dhambi zenu. Hapo utadhihirisha upendo wa Yesu katika wale unaokaa pamoja nao, na upendo wa Mungu utadumu ndani yako. Naomba tusimame tupate kuomba kwa jina la Yesu. Amen. Narejesha sifa we kwa Mwokozi, nimekombolewa. Haleluya. Narejesha sifa leo Mwokozi, nimekombolewa. Haleluya. Nimekombolewa. Haleluya. Sasa niko huru. Hakika nimekombolewa. Haleluya. Sasa niko huru. Kweli sidaiwi tena. Haleluya. Sasa niko huru. Oh, sina deni tena. Haleluya. Sasa niko huru. Hakika narejesha sifa we Mwokozi, nimekombolewa. Kweli narejesha sifa. Asante Bwana. Kwa dakika mbili, mshukuru Bwana kwa ukombozi wa roho yako. Shukuru Bwana kwa ukombozi wa moyo wako. Asante Bwana. Asante Yesu. Tulikuwa tumepotea katika dhambi na tukawa watumwa wa Shetani. Mshukuru Bwana kwa sababu ya damu ya mwanakondoo kukuosha na kukuweka huru kwa jina la Yesu. Hallelujah. Thank you Lord. Tulikuwa wafu kiroho, tulikuwa tumetenganishwa na Mungu. Biblia inasema Petro wa kwanza 2 mstari wa 10, hatukuwa watu, tumefanyika kuwa watu.
Tulikuwa bila rehema, tumepata rehema. Tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana. Tumwambie Bwana asanti kwa kutuondoa katika shimo la utelezi. Onarejesha sifa oh, nimekombolewa. Hakika narejesha sifa we. Haleluya, haleluya. Kwa dakika ingine moja mwambie Bwana akubali upendo wa Yesu udumu ndani yako, upendo wake Yesu kama jinsi anavyompenda Baba uwe ndani ya moyo wako, kama vile jinsi Yesu anavyompenda Baba yake, upendo huo huo ukabaki ndani ya moyo wako. Anasema, mkishika amri zangu mtabaki katika pendo langu. Tumuombe Bwana atupe roho ya kuwapenda watu wengi, tukapende na wengine, tukasikitike kuona wakifa katika dhambi zao, tukawahurumie watu, tukawapende, tukampende Mungu wetu kwa roho zetu zote na kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote, na tukapende jirani zetu kama nafsi zetu wenyewe. Na hapo ndipo upendo wa Yesu utabaki na hautaondoka ndani ya mioyo yetu. Nasi tutaambia mlima huu ondoka, ukajitose baharini, na utatii kwa jina la Yesu. Tutanena maamurisho kinyume cha yule mwovu, tutaambia mapepo ondoka, nayo atatutii, maana upendo wa Yesu utakuwa ndani yetu. Asante Yesu. Upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo ule ule, sitaubadilisha. Upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo ule ule, sitaubadilisha. Sema upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo ule ule, sitaubadilisha. Kweli imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani ile ile, sitaibadilisha. Furaha, furaha ile ile, furaha ile ya kwanza, furaha ile ile, sitaibadilisha. Kweli na Yesu yule yule, Yesu yule wa kwanza, sitambadilisha. Kweli na Yesu yule yule, yule wa kwanza. Haleluya, haleluya. Nataka tuombe kwa jina la Yesu. Tuamini wote. Nitauliza ndugu Mwinyi, njoo tuombe. Tuombe. Janet, njoo tuombe kwa jina la Yesu. Thank you Lord. Nataka wengine tunaweza kaa, kaeni tuwe rohoni na tuelekeze mioyo yetu. Nataka tuelekeze maombi yetu kwa ndugu yetu kwanza na dada yetu kwa jina la Yesu. Tuombe. Tuamini na tuombe. Sema kitu kuhusu dada Janet kama vile Roho wa Mungu atakavyokuongoza. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank Baba Mwokozi wetu Yesu Kristo, mtazame mtumishi wako Janet. Thank you Lord. Kuna mawazo mazuri juu ya huyu mtoto wako Bwana. Mawazo uliyo nayo juu ya Janet ni mawazo mazuri ya kumuimarisha, ya kumpa hatima iliyo nzuri. Thank you Lord. Neno lile ulilonena juu ya huyu mtoto litabaki kama jinsi ulivyosema kwamba utamuinua, utambariki, utamuongezea mipaka yake na utaenda kujidhihirisha kwa njia isiyokuwa ya kawaida, ili pate kutambulika kwamba ni wewe unayebariki mtu, sio mwanadamu awaye yote, sio tajiri awaye yote, sio mamlaka iwaye yote. Ni mkono wako hushusha baraka juu ya watoto wako na kuwainua kwa sababu ya jina lako. Kile ulichopanda ndani ya huyu mtoto tangu alipokuwa msichana mdogo kingalipo, kikazae mia juu ya mia. Haleluya! Na shetani hana mamlaka juu ya maisha yake. Aendapo nyumbani wiki hii, mtangulie mbele kama ilivyoandikwa Matendo ya Mitume 2:25, nalimuona Bwana upande wangu wa kulia akiniongoza mbele na nyuma, nisije nikatikisika. Ikawe jinsi hiyo juu ya mtoto huyu, kwa jina la Yesu Kristo. Muongoze mbele, yajapokuja majaribu yatayashinda, maana pia imeandikwa katika kila jaribu kuna mlango wa kuondokea, kuna mlango wa kutorokea. Ninaomba ujasiri wa Roho Mtakatifu, na kama jinsi Bwana umeweka wimbo ndani ya roho yake, Bwana ukamzidishie wimbo ndani ya moyo wake zaidi na zaidi, ukazidishe wimbo alio nao ndani ya roho yake. Haleluya! Kwa nyimbo na zaburi na tenzi za rohoni akaishi kukutumikia. Ninapingana na yule mwovu, ninapingana na yule mwovu, mipango yote ya uovu ikatibuke kwa jina la Yesu. Mishale iliyoelekezwa kinyume chake ikaharibiwe, na nia yote ya mwovu ikakatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Ninaomba roho ya usemi, ninaomba roho ya usemi ikawe juu yake, maana yule anayesema anawainua wengi kuliko yule anayenyamaza. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba roho ya usemi, akaseme mambo makuu yale Bwana uliwahi kumtendea. Haleluya! Thank you Lord. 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 Uzao wake umebarikiwa tangu mzaliwa wa kwanza hata wa mwisho, wote ni wabarikiwa. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Tumeondosha maneno ya wanadamu, maneno ya kushusha, maneno ya kulaani, maneno ya kukejeli, maneno ya kudhihaki. Tumeyapinga right now, hayana mamlaka, yakateketee kwa moto wa Roho Mtakatifu, hayana mamlaka juu ya dada yetu. Thank you Lord. Thank you Lord. Utakapoenda uheshimiwa na watu na upate kibali mbele za Bwana Mungu wako na mbele ya wanadamu. Utakapoomba, kabla hujamaliza kuomba, Bwana atakujibu maombi yako. Haleluya. Na kama jinsi alivyosema Bwana atakubariki na iwe hivyo. Thank you Lord. Thank you Lord. Mshikilie mumeo, pate kumuombea. Thank you Jesus. Thank you Lord. Amen. Kwa jina la Yesu, amen. Baki kwa tuombe kwa ndugu yetu. Thank you Lord. Hallelujah. Asante Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, utupatie nguvu ya kushinda yule mwovu.
Patie nguvu ya kushinda yule mwovu. Haleluya. Nimesema nimewaandikia enyi vijana, maana mna nguvu nyingi na Roho wa Mungu yuko ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu Shetani. Wa brother ameshinda yule mwovu Shetani, hajaporusha mishale ya moto kumwelekea na kumdhihaki na kumpatia roho ya mashaka. Nimesema ni heri yule asiyekuwa na mashaka nami. Nimeombea roho ya ndugu yangu asiwe na mashaka nawe, maana ndani yake kuna kitu kizuri ambacho hakitawahi ondolewa ndani yake. The name of the Lord. Maana ulisema katika hiyo Yohana 10:27, kondoo wangu wajua sauti yangu nao hunifuata, na hakuna atakayewapokonya katika mikono yangu. Katika jina la Yesu, huyu ni wako kujitwalia, huyu ni wako kujizalia kiroho. Bwana, hakuna nguvu wala mamlaka wala ukuu wala masultani yoyote ile inaweza na mamlaka juu ya nafsi na roho hii, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Haleluya. Thank you Lord. Roho yoyote ya mashaka ninakunenea, roho yoyote ya kunong'oneza kutoamini, roho yoyote ya kunong'oneza kujirudia, roho yoyote ya kunong'oneza kutoamini, na kila aina ya ugumu wa moyo na kutosadiki na maswali mengi, wewe wajua hautokani na Mungu, ukakome kuanzia dakika hii, ukakome ewe roho wa nyoka na ujanja wako na hila zako. In the name of the Lord, in the name of the Lord, in the name of the resurrected Jesus the Christ of God. Kwa maana hii alikuja kuharibu kazi zote za mwovu, kazi zote za mwovu, na kambi yote mwovu alitaka kujenga katika roho hii ikaharibiwe. The name of the Lord, ikateketezwe kwa moto wa Roho Mtakatifu, ikateketezwe right now in the name of the resurrected Jesus Christ. Kambi yote ya kusema haikufanyika kama jinsi nilivyotarajia, isinene tena, isinene tena, isinene tena. Ulimi wote unaonena udanganyifu usinene tena, usinene tena. Maana Yesu akasema, nilikuja kudhihirisha kweli, nilikuja kudhihirisha kweli, na ndugu yangu atadhihirisha kweli ya neno la Bwana ndani ya roho yake. Chochote ambacho Bwana Yesu hakupanda, thank you Lord, Bwana ukapata kuking'oa. Chochote katika mawazo ya mtumishi wako hukupanda, ukapate kung'oa kimoja kimoja, kang'oe vyote. Haleluya! Akili hii siyo uwanja wa vita, akili hii ni uwanja wa ushindi. Mawazo haya ni uwanja wa ushindi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nimekiri mawazo mazuri, nimekiri nia nzuri, nimekiri upya wa uzima, nimekiri wimbo mpya ndani ya mawazo yako na neno la uzima ndani yako, in the name of the Lord. Na kuanzia leo, ndoto ya hofu usirudi tena, usirudi tena. Funganya virago vyako ewe na maroho zako na mapepo yako, mseme katika nyumba hiyo kumefagiliwa na haina utupu, imejaa uweza na nguvu za Mungu, na roho wa moto umo ndani yake. We can do nothing upon this life in the name of Jesus. Nimekanusha roho zote za kule nyumbani. Mamlaka yote husema hautafaulu. Mamlaka yote husema wewe ni masikini. Mamlaka husema hautajenga lolote, hata ukijenga hautafurahia nyumba ile. Katika jina la Yesu, katika jina la Mwokozi wetu.
Yesu Kristo. Masultani yaliyojiinua kusema hata wafanye nini, hata wafurahia, katika jina la Yesu, kama tulivyosoma siku ya leo, na furaha yako ikatimie, na furaha yako ikatimie, na furaha yako ikatimie. Nimenena kwenu, asema Bwana, ili furaha yangu ikawe ndani yenu na furaha yenu ikatimie. In the name of the Lord, furaha ya ndugu yetu ikatimie. In the name of the Lord Jesus. Chochote alichofanya na mkono wake atakifurahia, atakifurahia, atacheka, atatabasamu, atapiga sauti ya kusema shangwe. Wewe ni Bwana unishindaniaye mambo yote, katika jina la Yesu. Shetani, wewe ni mwongo, wewe ni nyoka, udanganyifu mtupu. You have nothing to do with the life of the Son of God in this place. In the name of Jesus. Amenunuliwa na uhai wa Mungu mwenyewe. You have nothing to do with the life of our brother. Chochote alichoweka mikono juu yake atakifurahia, atakifurahia. Kazi ya mikono yake haiko chini ya laana, ataifurahia. Wachawi, wapiga ramli, washirikina, wanaowaza mambo mabaya, watakapokutazama wewe waone miale ya moto. In the name of the Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nimenena ujasiri katika kipaji cha uso wako, kama vile Ezekieli alivyosema, Bwana alimpatia ujasiri katika kipaji cha uso wake. Walipomwona, japokuwa walikuwa na nguvu, walimwagika chini, wakaogopa sana, maana huyu ni wako, huyu sio wa yule mwovu, huyu ni wa ufalme wako na mtoto wako. Nimenena ujasiri, nimenena ujasiri hata katika kipaji cha uso wako. Bomoa, haribu, bomoa, haribu kazi zote za mwovu. Usiogope lolote, bomoa, haribu katika jina la Yesu Kristo. Simamisha lililo jema, panda lililo jema kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nimenena kuhusu kazi unayofanya mahali pale, hautapewa cheo cha bure. Hicho cheo kitokane na ruzuku ya ongezo la mshahara, isiwe dhihaka kwako. Nimekataa roho ya dhihaka, nimekataa roho ya dhihaka. Wanaosema amepandwa cheo na hana chochote, nimeondoa in the name of the Lord, nimeondoa in the name of the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ukanawiri, ukaongezeke, ukazalishe, kikombe chako kikafurike, kikombe chako cha mambo mema kikafurike. Be fruitful and greatly multiplied, replenish, subdue and have dominion katika jina la Yesu. Maana wewe si maskini, wewe ni tajiri. Mikono yako imebarikiwa. Katika nyumba ya baba yako wewe ndio uliyebarikiwa kuliko wote. In the name of the resurrected Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Shika mkeo mkono kwa jina la Yesu. Baba, kama ilivyoandikwa, wawili wanapokuja pamoja, kusiwe hata mmoja atakayetenganisha. Thank you, Lord. Hawa wakabarikiwe, hawa wakabarikiwe. Dada Janet akabarikiwe, mume wake akabarikiwe. Asante Yesu. Wakwe zao wakashangae, wakwe wao wakashangae, wapinganao na ndoa yao wakashangae, wanaofanya dhihaka ndoa hii wakashangae. Thank you, Lord. Tukawe na ushuhuda usiokuwa wa kawaida. Nimekataa mitego ya ajali. Shetani alitaka kuangamiza ndugu yetu siku moja na ajali, hautampata tena. Ataishi miaka yote Bwana aliyomridhia.
Watoto wake wote wataishi miaka ambayo Bwana aliwaridhia. Hakuna kifo cha mapema, hakuna kaburi la mapema. Hawa watamtukuza Mungu na kujua Mungu wa baba yao anaishi. Hallelujah. Thank you, Abba Father. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kwa sababu ya hawa wawili, watu wengi wakapate kukujua. Kumtegemea Mungu kumbe kuna faida. Kumtegemea Mungu kuna faida. Kumtegemea Mungu kuna faida. Thank you, Lord. Asante Yesu kwa yale umetenda. Bwana, ni kwa Kristo Yesu naomba na kuamini. Sote na tuseme amen. Ndugu yangu, wewe ni mbarikiwa. Usiogope lolote. Amen. Usiogope lolote. Usiogope lolote. Bwana yuko pamoja nawe. Utajenga, utajenga na utakaa katika lile nyumba umejenga wewe mwenyewe. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Brother Janet, the Lord loves you so much. Amen. Hallelujah. Tuombe maombi ya mwisho. Kunao sikuwaita hapa, lakini roho zao zimesimama pamoja na wapendwa hawa. Kila mmoja akabarikiwe sawa na baraka zako ulizopanga. Wale wamevunjika moyo, hii ni wiki ya kwanza Bwana ya mwezi wa 8, ponya mioyo yao. Nimeombea dada yetu Janet, Baba mrejeshe, asichezewe akili na mwanadamu awaye yote, lakini Yesu aliyomo ndani yake akaheshimiwe. Nimeombea Mama Calvin akabarikiwe Yesu. Thank you, Lord. Nimeombea vijana wangu wote kwa majina yao, wakapate kujuana nawe na nguvu zako zilizomfufua Yesu kutoka kwa wafu, wakazitambue. Wale wamedhihakiwa kwamba hawana kazi, uwashangaze Bwana. Wale wamepata kejeli, hawana lolote la kufanya, uwape kazi Yesu. Zaidi ya yote, tujalie Roho wako Mtakatifu tunapopiga magoti kukuabudu mahali hapa, ukashuka kwa njia isiyokuwa ya kawaida. Sasa tunapomaliza, uwe pamoja nasi, bariki matoleo ya watu wako Bwana, na tunapoondoka mahali hapo uwe pamoja nasi, maana ni kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Sote na tuseme, sote na.